TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV. Ni ndani ya kipindi chako pendwa Al-Haajar Mtaani, na kama mnavyojua kipindi hiki tunakuja kukuelimisha, kukufunza kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu, hususan sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeweza kutinga katika mtaa wa Makupa kwa sababu wakazi wa hapa wamekuwa wakiniomba sana niweze kufika ili nisambaze ilmu na wao pia wapate kuonesha wanaifahamu dini yetu ya Uislamu. Tunajua ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba, wanne wa kike, watatu wa kiume. Swali letu la leo linakuja hapo. Kati ya watoto wote hao saba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto gani wa mwisho aliyefariki dunia? Ungana nami wako Abdulrahman Alwi hadi tamati ili upate kujua jawabu ni mtoto gani wa mtume aliyeweza kufa wa mwisho.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje bwana?
Kwa majina naitwa Abdul Khaliq Kihlan, natokea sehemu ya Majengo hapa.
Abdul Khaliq. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamfahamu vipi kwa sifa zake?
Mtume wetu hatujawahi muona, lakini mtume wetu ametuteremshia Qur'an na tunaamini kwamba vitabu viko na tunaamini kwamba kifo kiko.
Sawa. Umetueleza vizuri kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyepewa kitabu cha Qur'ani. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unafahamu alikuwa na watoto wangapi?
Mtume alikuwa na watoto wa kike, walikuwa wa kike watano,
Kike watano. Wa kiume wangapi?
wa kiume wanne,
Wanne. Kwa hivyo kijumla alikuwa na watoto wangapi?
yani wanane.
Wanane. Haya, hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba, wanne wa kike, watatu wa kiume. Sawa. Sasa swali la mwisho kisha nikuache uende zako ndugu yangu. Mtoto wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyefariki dunia ilikuwa kiitwaje?
Wallahi hapo pande sijui, lakini
Unafahamu?
sina ufahamu, lakini naomba utafiti kwa mashehe tofauti wanielekeze nao pia nipate kujua.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje kwani?
Kwa majina mimi naitwa Ali Omar Hamisi, mkazi wa Likoni. Kwa sifa za Mtume, alhamdulillah, tunashukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi aliyobora katika mitume, na mpaka sasa hivi tulisikia tu sisi, lakini kwa ile nia yetu ya kuamini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kwa sifa zake alizonazo, alhamdulillah, tunashukuru kwa neema zake Allah kumjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran.
Na vile vile huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unafahamu alikuwa na watoto wangapi?
Wallahi kutokana na sasa hivi siwezi nikasema kuna watoto wangapi.
Fahamishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba. Miongoni mwa hao watoto saba, nataka uniambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa mwisho aliyefariki dunia alikuwa akiitwaje?
Nataka nifahamishe kwa sababu kutokana na faida ya sisi Waislamu waliofahamu si wote, tukatoe faida utufahamishe zaidi kila mmoja ajue, sababu wenye kufahamu sio wote. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kama amejalia kwa neema zake, ukitufahamisha kuna wengine nao watapata faida zaidi na utapata ufahamu zaidi. Na kwa hivyo tukutufahamishe zaidi ili tupate faida kwa watu wote.
Mtoto wa mwisho wa mtume aliyefariki dunia alikuwa akiitwa Fatma.
Ni Fatma.
Fatma.
Naam.
Umepata ufahamu hapo?
Hapa nimepata ufahamu kwa uzuri sana, na pia ni shukrani kubwa kwa kituo chetu cha Anjari kututembelea sehemu za kazi kama hizi. Kwanza ni neema kubwa kwetu, wengi wao Hawajatembelewa, lakini kwa shukrani za Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, muendelee vizuri hivyo hivyo. Chama nini kituo chetu cha Anjari kiwe na baraka, kiwe na nuru, kwa sisi Waislamu tupate faida kubwa.
Kwenye upande wa kazi, kazi imekuwaje mwezi huu?
Kazi sema kweli sasa hivi kazi iko chini katika kipindi hiki cha fungo 4 ni kizito zaidi, lakini sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashukuru kwa neema zake tunapata riziki yetu alhamdulillah.
Asante sana mzee wangu. Majina unaitwaje?
Naitwa Hamisi.
Hamisi, ni mfanyi biashara naona.
Mfanya biashara pamoja.
Biashara inakupelekaje mwezi huu kwani?
Biashara nashukuru, nipo kidogo kidogo lakini nashukuru.
Changamoto ambazo pengine unazipitia hapa,
Hali ya mvua nini na nini, lakini mambo ya kawaida hiyo.
biashara inaendelea hivyo hivyo.
Naendelea.
Sasa ndugu yangu Hamisi, na maswali mawili. Swali la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto 7.
Wangapi wa kike, wangapi wa kiume?
Wa kike ni 4, wa kiume 3.
Mashaallah, umelipata swali hilo vizuri sana. Sasa swali la mwisho tumalizie, ni kuache uendelee na kazi zako hapa, ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake wa mwisho aliyefariki dunia alikuwa akiitwaje?
Mtoto wake wa mwisho alikufa kufariki dunia. Hussein au
Hapana, umekosa.
hapo nimekosa.
Umekosa. Fahamu.
Si Muhammad. Si Muhammad.
Mtume Muhammad mwenyewe watoto wake sasa waitwaje jina lako?
Hamisi. Hamisi Hassan.
Hamis Hassan. Sasa ndugu yangu, kuna maswali hapa nitakukuuliza. Kwanza kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe unamfahamu vipi?
Mpango wa Mtume Muhammad.
Tueleze tu kidogo ufahamu wako kuhusiana na huu Mtume Muhammad.
Kivipi yani? Kumuelezea kisifa zake ama
Tueleze sifa zake ndogo ambazo unazijua.
sifa za Mtume, kumswalia hivi, kufuata sheria zake, yani kufanya matendo mazuri.
Sasa Hamis, ndugu yangu, na maswali mawili ya mwisho kisha nikuache uende zako. Swali la kwanza ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi?
Kujua kuwajua wenyewe ama kugesi, maana sijui.
Hujui alikuwa na watoto wangapi hasa? Haya, kama hujui hilo swali, sasa swali la mwisho ilikuwa ni kuulize hivi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa mwisho kufariki dunia alikuwa ni nani?
Mtoto wake wa mwisho fariki dunia. Mtoto wa mwisho ni sawa walai.
Wewe unawajua watoto wangapi wa Mtume?
Mimi Mr. Ibrahim, Musa. Siwajui.
Kati ya watoto 7 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto gani wake alikufa wa mwisho?
Kidogo hapo na hapo mahali sijafika bado, sijaipata hiyo.
Na mtazamaji, kama mlivyosikia majawabu yetu ya leo, wingi wamekuwa ni wenye kukosa, lakini lengo la kipindi hiki ni kuwaelimisha ndugu zetu waliokosa pamoja na wewe mtazamaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtoto wake wa mwisho kufariki dunia alikuwa ni Fatima radhiallahu anha, na wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuondokewa na wanaye 6. Kwa hivyo aliyebakia hai alikuwa ni Fatima radhiallahu anha peke yake. Na historia ya Fatima radhiallahu anha ni kwamba karibu na kufa babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita na akamwambia mashikioni ya kwamba mimi nitakuwa ni mwenye kuondoka hii dunia. Fatima akaondoka hapo huku akiwa analia, lakini baadaye Mtume akamuita tena Fatima akamwambia, baada ya kufa mimi muda usiokuwa mrefu wewe utakuwa ni mwenye kunifata. Fatima alipoondoka hapo aliondoka na furaha kubwa akijua kwamba endapo babake ataondoka basi atakuwa ni mwenye kumfuata kule aliko. Jawabu letu la leo ambalo tulikuwa tukilitarajia ni Fatima radhiallahu anha ndio alikuwa mtoto wa mwisho Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah, na pia usisahau kutuambia wiki ijayo unataka tukutembelee maeneo gani ili tuje tuwape ilmu zaidi.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.